Mwambie haiwezi kuzoom.
Mbona kama anataka kuja?
Tulia.
Oya, anakuja.
Tulia, punguza nani sauti. Aya, anaenda mbele. Anarudi nyuma, rudi rudi, nenda.
Bila.
Tembea, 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 tembea.
Tembea haraka.
Mkuu wa wilaya Babati Emanuela Kaganda amewataka watendaji wa maeneo yanayozungukwa na hifadhi ya Burungwe kuwapa elimu wananchi kulima mazao ambayo hayawavutii wanyama waharibifu kama tembo kwenye mashamba ambayo yanazungukwa na hifadhi hiyo ili kuepuka migogoro na wanyamapori. Ameyasema haya ikiwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 kumetokea tukio la tembo kumuua mwananchi aliyekwenda shambani kufukuza tembo waliovamia shamba na kuharibu mazao.
Wataalamu waje, mimi sijui hivi viongozi wangapi, wenye viti wangapi walikuwa wanajua, walipata hii taarifa kutoka kwa TAWIRI. Hii elimu kwamba kuna mazao ambayo yanapendwa na tembo na kuna mazao ambayo hayapendwi na tembo. Wote si mnajua? Sasa kazi ya wenye viti ni nini? Kazi ya viongozi ni nini? Na ninaamini kuna wananchi kule hawajui, lakini viongozi wote wanajua, kwa sababu kwenye vikao si mnawaita viongozi. Tukiwa tunaamini kwamba viongozi wakitoka hapa wanaenda kuambia wananchi. Sasa viongozi wangu, msimu ujao hebu tujipange, tuanze kutoa elimu sasa hivi. Kwanza tukajifunze Sangaiwe. Sisi tulienda kujifunza Sangaiwe wiki iliyopita na tumepata elimu kubwa sana. Lakini na wenye vitu wengine sio mbaya, mwenzako akianzisha kitu kikawa kizuri, ukienda kule na wewe ukaangalia ukafanya kwako, kwani kuna shida gani? Tunachotaka maendeleo, ili mradi tu usiende kujifunza vitu vibaya. Lakini kama ni mambo mazuri ya maendeleo, kwa nini tusijifunze? Na mimi nimesema hata vijiji vingine nitawaleta kuja kujifunza. Sasa kama hapa tunavyozungumza leo hii, leo asubuhi naamka napata taarifa mbaya kutoka kule maeneo ya Mamire kule. Gedabo. Wananiambia kuna mwananchi alikuwa analinda usiku, anapambana na tembo, walikuwa wawili, mmoja kakanyagwa na tembo. Sasa hivi tunapoongea mwenzetu ameshaondoka. Lakini wale wangekuwa wamelima ufuta pale, tembo waende kule kufanya nini? Ukilima ufuta unapata pesa. Ukitenga eneo lako mkaliweka, mkaamua muhifadhi, muingize, muweke mahoteli, mnapata pesa vile vile. Lakini kabla hatujafika huko kwenye kuamua kutoa maeneo na kuweka mahoteli, hebu tujaribu kubadilisha mazao ili tuweze kutengeneza mazingira rafiki ya kuweza kuishi na wale wanyama. Mimi niwaombe sana. Mmeshafanya mambo mengi mazuri. Hili najua haliwezi kuwashinda. Mkurugenzi na wataalamu wako wa kilimo pamoja na DGO. Hili yani hapa ninavyoongea ina maana ni maelekezo. Na atakaye kwenda kulima alizeti ambazo zitatuletea shida, tunashughulika naye kwa sababu ina maana anawaita tembo waje kwenye maeneo yetu. Hebu tujaribu kufanya hivyo, tuweze kutengeneza mazingira rafiki ya kushirikiana na wanyama. Kwa hiyo hebu twende tukatoe elimu ili tunavyoenda msimu unaofuata, basi wananchi wote wawe na elimu ya kutosha. Tusije tukalaumiwa watu wakafa akasema mimi ningejua ningekuwa nililima mazao ambayo ni rafiki na mazingira niliyopo.
Kwa majina naitwa William Ruta, ni askari wa Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge, ambayo ni jumuiya iliyoundwa na vijiji 10. Kwa hiyo mimi ni askari wa vijiji 10. Hapa tutaelezea vifaa ambavyo tunatumia kupunguza migongano iliyopo kati ya wanyamapori na binadamu. Jumuiya au WMAs ni tofauti na National Park. WMA ni vijiji wanachama wametoa Vipande vya ardhi kwa ajili ya kuunda eneo la uhifadhi. Kwa hamna namna tunaweza tukakwepa mwingiliano huo. Binadamu ataingia hifadhini, lakini pia wanyama wanaweza wakaingia kwenye mashamba ya watu na makazi kwa ujumla. Kutokana na changamoto hiyo, Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge imeona ni vyema kuwe na msaada wa kukabiliana na changamoto hizi. Ina askari ndio wa kufanya ulinzi, lakini kwa ajili pia ya utalii na shughuli zingine za jumuiya. Sasa askari hawa hawatatosha. Ikaona ni vyema iwe na kifungu au fedha katika bajeti yake inunue vifaa kwa ajili ya ulinzi wa mazao. Vifaa hivi vimeanza kuanzia kifaa namba 1 linaitwa chill bomb ama baruti. Hizi hapa. Hizi ni baruti. Baruti hii utapaswa kuiwasha ukiwa na kiberiti cha gesi. Utawasha hapa, lakini ili iwe na nguvu uirushe kwenda mbali, lazima uitengeneze kwa njia ambayo ina ufanisi. Njia hiyo tunatumia kondom. Kama mnavyoona hapa tuna kipakti cha dume. Unatoa kondom moja, unaipasua katikati, unatoa kondom ndani yake ambao ndio huu mpira. Baada ya kutoa hapo, kuna huu udongo hapa au mchanga ambao tumeuchanganya na pilipili. Mchanga huu tumeuchanganya na pilipili kusudi kuu ni moja. Mnyama tembo ama mnyama mwingine mharibifu anayekula mazao, ukishawasha hiki kilipuzi, ukirusha katika uelekeo ambao upepo unamwelekea yeye mnyama, ile pilipili au ule wa unga wa pilipili unawasha, unasambaa na unakimbizwa na hewa, unaelekea katika macho ya mnyama. Kwa hiyo mnyama anapata kuvurugika akili na macho pia anaanza kutoka machozi. Kwa hiyo hamna namna nyingine anaweza akaendelea kula, ila ataondoka eneo lile ambalo ni la mazao ya mwananchi. Mpira tungeweza kutumia karatasi, lakini kwa nini kondom? Kondom kwa sababu tukitumia karatasi kufungia huu muunganiko uliopo hapa, hii ni pilipili imechanganywa na mchanga mkavu. Tukichanganya hivi tukafungia kwenye hii karatasi, tukafunga hiki, hii karatasi ni rahisi kutoboka, na kabla sijarusha huu unga pamoja na mchanga utaturudia sisi walinzi wa mazao. Kwa nini? Ndio maana tukaona kuna sababu ya kutumia mpira. Mpira gani ni rahisi kupata na kutengenezea hiyo zana? Mpira rahisi kupata na kutengenezea hiyo zana ni salama condom. Tukitumia mpira huu ambao ni salama, tunaweka mchanga vizuri, huu hauwezi ukatoboka kwa urahisi. Lakini pia unaweza ukaizungusha ile salama yako mara tatu au mara nne au mara tano na ikawa ni fanisi zaidi kuliko ungetumia karatasi, gazeti ama chombo kingine cha ziada kwa ajili ya kuongeza uzito. Lengo kubwa la kuongeza uzito wa hii ni kwamba kuna kipindi tunachopambana nacho cha hao wanyama waharibifu, inaweza ikawa ni kipindi cha upepo mkali. Kwa ili hii zana irushwe ifike mbali, lazima iwe pia na uzito. Na uzito unaweza ukashikiliwa kwa uimara wa kondom hii. Hii yote ni njia ya kuongeza uzito, lakini pia ni njia ya kuifanya hii zana yako isiweze kudondokea karibu na wewe, kwa sababu vilipuzi hivi ni hatari. Kwa hiyo hiki kilipuzi chako utakichomeka katikati ya mchanga huu wenye mchanganyiko wa pilipili. Kwa hiyo utajaza mpaka itapotelea kabisa hiki kilipuzi chako, mpaka kitapotelea kabisa. Utakijaza vizuri kabisa. Lakini salama hii sasa tunaweza tukaizungusha kwa kuchukua kilipuzi chetu hiki tukazungusha, tofauti na tungezungusha kitu ambacho kinafanania na karatasi. Karatasi huwezi ukaizungusha namna hii, namna hii. Kwa karatasi ni vigumu kabisa, lazima ingechanika. Lakini baada ya kuizungusha salama sasa imekaba katika uuzi wa kilipuzi. Unaweza ukairudisha hii salama yako tena huku, ukaivalisha tena kadri unavyoweza kufanya, unaivalisha tena na unaweza ukazungusha tena kwa mara nyingine ili iweze kukaba, na unarudia tena kadri unavyoweza kurudia, kadri unavyoweza kurudia mpaka zana yako inakuwa imekamilika kwa ajili ya matumizi. Kwa mara nyingi zana zetu hizi tunazitengeneza dakika chache kabla ya kwenda kwenye eneo la tukio. Tukishaitengeneza hivi iko tayari, ama hii sasa iko tayari. Hii zana baada ya kukamilika, ama kifaa hiki baada ya kukamilika ambayo ni kondom, tunatumia kiberiti kama nilivyosema awali kuwasha, na ukiwasha unaichoma huu tambi wa juu. Huu tambi wa juu unawaka kawaida, ila huu wa kijani haipaswi kufikia huu wa kijani ukiwa umeishikilia, kwa sababu ni kilipuzi hatari, kinaweza kikaumiza mikono yako vibaya.
Na tunaporusha mara nyingi tunarusha kwa wanyama waharibifu wa aina mbalimbali. Kwanza ni simba, kama amekuja katika boma kuja kutafuta ng'ombe ama mbuzi, lakini tuna fisi pia ambao ni wala nyama hao. Lakini tuna wanyama wala mazao, tuna tembo, tuna viboko, lakini pia tuna punda milia na wanyama wengine wote. Kwa hiyo inahusika zana hii kwa wanyama wengi wengi waharibifu wa mazao. Kama hiki kifaa pia kimetumika lakini akijawa na ule ufanisi wa kuwafukuza wale wanyama, tunapaswa kutumia kifaa kingine ambacho tochi. Tochi hizi moja inauzwa 300,000. Ni tochi za gharama sana, lakini zina mwanga mkali zinapotumika. Mwanga wa kwanza kabisa ukishawasha ni kwa ajili ya kumulika au kuwaona wanyama wakati wa usiku. Ulinzi mara nyingi tunaanza mida ya saa 12 jioni, ambapo wanyama wanatoka hifadhini kutembea kutafuta chakula, hasa tembo na wanyama wengine ambao wanakula nyama ni kama simba, fisi. Kwa hiyo saa 12 kamili ni muda mzuri, au jioni ni muda mzuri wa kuanza kufanya ulinzi wa mazao na ulinzi wa vitu vingine, hasa wanyama wa nyumbani au wafugwao. Kwa hiyo tochi ni kifaa cha kwanza tunachotumia. Kila kijiji kimepewa tochi ambazo watawapatia vijana wao wanaohusika na ulinzi wa mazao. Kwa hiyo hizi tochi zinatumika kumulikia kuona wanyama kwa mwanga wa kwanza, lakini mwanga wa pili ni mkali zaidi kwa ajili ya kumtisha yule mnyama. Wanyama wengi hawapendi mwanga kama tembo. Lakini kama tembo anamulikwa anashindwa kuondoka, uta double touch au utagusa mara mbili tochi hii katika kidude cha kuwashia, itatoa mwanga wa kucheza cheza. Huu mwanga wa kucheza cheza unaharibu au inaathiri ule uono wa yule mnyama. Kwa hiyo macho yake lazima atayafumba. Kwa hiyo hawezi kuendelea kushughulika. Kama alikuwa anakula mahindi ya mkulima, ataachana na hayo mahindi, ataondoka. Lakini kama akishindwa kuondoka, kuna kifaa kingine cha pili ambacho tunatumia, tunaita honi. Honi hii ni muunganiko wa vifaa. Hiki ni vuvuzela ambalo limeunganishwa hapa. Kwa hiyo tunapounganisha vifaa hivi vyote kwa pamoja tunapata honi ambayo imekamilika, na kuna sehemu ya kusukuma kwa ajili ya kujaza gesi katika huu mtungi mdogo, na ukishajaza gesi maana yake ukisukuma kwa nguvu ile gesi itatoka kama hewa ambayo inapuliza vuvuzela. Kwa hiyo haina haja ya kutumia mdomo, tuna gesi hapa inapuliza vizuri. Kwa hiyo wanyama wengi wapendi kero, wapendi kelele. Tukitumia hii, tembo anaacha kula mazao ya watu na anakimbia. Lakini pia kama kulikuwa na punda milia wanakula pia watakimbia. Lakini kama kuna wanyama wengine hatarishi kama simba, nao wakisikia kelele na kelele zingine za binadamu wanaweza wakaondoka. Imewarahisishia wanavijiji au vikundi kutoka vijiji wanachama, badala ya kupiga madebe au yale makopo au kupiga kelele na kupiga miluzi, wanatumia vifaa hivi vya kisasa.
Kama hajaondoka.
Kama mnyama huyo tembo hajaweza kuondoka katika mazingira hayo, lazima tutumie kifaa kingine kwa ajili ya kumfukuza, na kifaa hicho ni tunaita shots au Roman candle. Roman candle ama shots hii ina uzi ambao unataka kufanana na wa baruti. Humu kuna baruti zaidi, ziko kwa idadi ni 10, 10 shots. Maana yake kuna baruti 10 zinataka kufanana hivi, lakini zipo katika muunganiko wa idadi hiyo 10. Tutawasha huu utambi hapa. Baada ya kuwasha huu utambi kwa kiberiti chetu cha gesi, tukishawasha utambi utawaka kuingia ndani. Ukishafika ndani huku, maana yake hizi baruti zitaanza kutoka moja moja. Kwa hiyo tutaangalia uelekeo wa mnyama wetu katika shamba. Kama yuko anaingia katika eneo la shamba, maana yake tutalenga kabla hajafika shambani. Lakini kama tayari yupo ndani ya shamba, tutalenga katika uelekeo ambao sisi tunapenda kumpeleka au sisi tunapenda tumtoe. Tumtoe katika uelekeo gani? Na uelekeo mzuri ambao unashauriwa ni uelekeo ambao upepo hauturudii sisi, lakini uelekeo ambao pia hatuharibu zaidi mazao. Kwa hiyo tutalenga hizi kuelekea yeye ambapo tunataka tumpeleke, na tunalenga nyuma yake, hatutalenga mbele yake, kwa sababu ukilenga mbele yake atageuka, atakuja upande wetu sisi. Kwa hiyo tunalenga mbele yake, nyuma yake mnyama anakimbia kwenda mbele. Kwa hiyo kama tunataka kumkatisha kushoto, tutalenga upande wa kulia. Tukipiga upande wa kulia, maana yake atasikia huku kuna mlipuko, atakimbilia kushoto. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Na hivi vifaa vyote jumuiya inatoa kwa lengo zuri la kuwasaidia wananchi. Lengo hilo ni kwamba Kila mwananchi sasa awe na uwezo wa kulinda mahindi au mazao yake shambani, lakini pia mwananchi akubali na aelewe kwamba tuna jukumu la pamoja la kuhifadhi. Tuwatunze wanyama wetu wale wa porini ambao ndo hao hao wanatusaidia kupata kipato, wanatusaidia kupata msaada kama huu wa mahindi siku ya leo ambao tumeupata. Lakini pia msaada wa mahindi pia una lengo la kuileta jamii karibu, ione umuhimu wa uhifadhi. Jumuiya imetoa kama msaada kwao, lakini pia wanapaswa kuwa karibu zaidi na jamii ili waone kwamba ni kwa namna gani chombo hiki kinawanufaisha. Elimu hii inatolewa na askari ambao nao wamepewa elimu ya kutosha, wamepewa mafunzo ya kutosha namna ya kutumia vifaa vyote hivi. Sisi tunatumia vifaa vyote pia katika magari yetu ya doria, lakini ukiachana na vifaa hivi sisi pia tunakuwa na silaha ambayo hii sasa hatuwezi kuwakabidhi wananchi. Wananchi tutawakabidhi vifaa vingine vyote kwa ajili ya kuvitumia, lakini tunawapa kwanza elimu siku tunaenda kuwakabidhi. Huwa tuna ratiba ya kutembelea katika vijiji kutokana na ratiba ambayo tumepewa na mtendaji ama mwenyekiti wa kijiji, basi akiwakusanya vijana wake tunawapa elimu namna ya kutumia vifaa hivi, tunamkabidhi mwenyekiti vifaa vyake, alafu yeye kutokana na wale vijana alionao, vile vikundi vya vijana wa ulinzi wa mazao alionao, inapofika kipindi cha kuanza kulinda mazao ili apate kukomaa vizuri bila kuharibiwa na wanyamapori, basi wanawagaia, wanaendelea kutumia. Lakini pia kunakuwa na mawasiliano ya karibu zaidi ya askari pamoja na hao vijana ambao wanalinda mazao.